Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, inavyoonekana ni kwamba Tessy Chocolate bwana kakasirika,
Kapaniki na maneno ya waungwana, maneno ya wajumbe, maneno ya Waswahili.
kapaniki. Sasa bwana ya, tunasema mitandaoni usipokuwa mvumilivu hauwezi ukaishi.
Ya kabisa, ila inafikiaga point inakuchosha. Yani labda mtu anakuwa anakusema kifu, yani mpaka unaweza unajua sometimes mpaka unaweza kaichukia mtandao wa kijamii yani, nikiingia Insta hapa naweza kukuta mimi kuna watu wananichamba, hata nikiposti picha hapa kuna watu wataniongea hivi na hivi, unajua yani jikuta mpaka account ni ya kwako, lakini yani mpaka unakuwa unaogopa hata kupost.
Unaiogopa.
Nikiposti hapa tatukana, watu wataongea naye, kwa hiyo unajikuta inakuwa hauishi kwa amani. Ndio maana kuna wengine wanaamua kujiweka mbali na mitandao.
Na wengine ambao wanavumilia ndo hawa kina Tessy Chocolate wanalipuka nao.
Wanabidi sasa na yeye apite nao, kama unamwongea vibaya, mnamtukana naye anawajibu.
Kweli. So bwana, kitu ambacho kwa sasa hivi bwana kinaendelea ni kwamba Tessy Chocolate bwana, inavyoonekana ni kwamba kakasirika, na mtu ambaye kakasirishwa au na mtu ambaye kamkasirisha ni mashabiki. Unajua zile, unajua kwa wale ambao kwanza wamfahamu Tessy Chocolate, Tessy Chocolate historia yake ni kwamba huyu mwanamke mwanzo alikuwa anafanya kazi pale Mlimani City, na anasema alipokuwa pale Aslay bwana alikuwa anaendaga pale, unajua zile, so unaweza ukaenda mara ya kwanza ukakacheki karembo fulani kametulia pale ukarudi siku ya pili ukakakuta pale, siku ya tatu mnyama akatupia voko, unajua zile kidogo Tessy Chocolate akaingia katika mahusiano na Aslay.
Okay. Yeah. Okay.
Si unajua tena kisha ambiwa bwana mimi ndo Aslay na nini na nini, alafu namjua haina haja hata kujitambulisha, wanakuona kwenye TV.
Aslay. Hata haina haja ya kujitambulisha. Unajua mimi? Yaani uniulize unanifahamu mimi?
Unanifahamu?
Yaani uulize unasema wimbo wangu wa mara mwisho kutoa unaofahamu? Kwa hiyo atakwambia yeye mwenyewe ilikuwa ni Deka. Okay.
Unaona bwana, kwao manake Tessy Chocolate pale ndo ilikuwa mwanzo wake kuonana na Aslay, na ndo ilikuwa mwanzo wake kuingia katika mahusiano na Aslay. Wakakaa katika mahusiano na nini na wakabahatika kupata mtoto ambaye anaitwa Moza. So yule mtoto bwana ni wa kike, anapendwa sana na Aslay.
Okay. Sana.
Na Tessy Chocolate alishagafanya interview akasema kwamba moja kati ya watu ambao kwa kweli hawezi kuwaraumu ni Aslay kwa sababu wanajitahidi sana kutoa matumizi kwa mtoto. Lakini vile vile anamshukuru sana Aslay kwamba pasipo Aslay mimi nisingekuwa najulikana hapa mjini.
Kwa mtoto. Yeah, sure.
Ningekuwa najulikana labda tu pale kwa wafanyakazi wenzangu pale Mlimani City, lakini hamna mtu yoyote ambaye angenifahamu.
Wenzake.
Kwa hiyo kwa sababu ya kuwa katika mahusiano na Aslay kidogo anaendelea kupata mashavu, anaendelea kupata vitu mbalimbali, madili tofauti tofauti anazidi kuyapata sababu ya uwepo wa Aslay katika maisha yake.
Sure. Right.
So kuna watu ambao sasa walizusha maneno kwamba huyu mwanadada bwana yuko na sponsor fulani hivi baada ya kufungua ile saruni yake ile ambayo kwa sasa hivi bwana imeshabomolewa.
Bomolewa.
Na siku za hivi karibuni alifanya interview akasema da, kuhusiana na nanili ile saruni kwanza, hebu tuacheni kwanza, maana mambo bado hajakaa sawa. Kwa hiyo nitawaambia kama itarudi tena au haitarudi, lakini mambo ya saluni hebu tuyaacheni kwanza. Unaona, kwa sababu walimvizia bwana, mtu amejikomba komba nini, amejikusanyia kusanyia michango yake za hapa na pale, akapata zake saluni, ametunza hela siku nyingi, amepata saluni, amefungua tu haijamaliza hata sijui hata mwezi alikumaliza maskini. Wahuni bwana akaenda kuvamia bwana pale, akavunja vunja kila kitu, akaharibu kila kitu.
Kabomoa.
Unaambiwa ule mlinzi alikuwa amepata msiba, kwa alikuwa hayupo, manake wakachola pale mchongo, wakaingia mle wakafanya yao.
Alikuwa hayupo.
So kutokana na ile fujo ikajulikana kwamba kuna mtu ambaye alikuwa anamweka mjini Tessy Chocolate, na huyo mtu alikuwa ni danga wa Irene Uwoya.
Okay. Irene Uwoya.
Unaona, so Irene Uwoya baada ya yule jamaa kuwa ametoka kwake akaenda kwa Tessy Chocolate, Irene Uwoya ikabidi aende akamsemezee Tessy Chocolate kwa mwanamke wa yule jamaa.
Okay.
So yule mwanamke yule jamaa akatuma watu waende wakabomoe duka la Tessy Chocolate, na huenda ilikuwa si kubomoa, alikuwa na mpango kabisa wamtandike hata yeye.
Wamtafute mwanamke mwenyewe.
Wampige. Unajua zile. So kwa namna moja au nyingine hiyo ilikuwaga ni story sana mitandaoni, mpaka Irene Uwoya akafanya interview akasema, jamani mimi sijai kugombania mwanaume.
Mwanaume.
Unaona, lakini sasa mastaa wetu hawa kidogo inakuwa ni ngumu kuwaamini, kwa sababu unaweza kumkuta mtu tu ni star, ana pesa, anakula bata, hujui zile pesa anatoa wapi.
Okay. Anatoa wapi?
Umuone anajishughulisha na biashara yoyote. Kwa ndio maana unakuta kwa kweli madanga madanga na nini wanahusika kwenye maisha ya hawa watu.
Yeah.
So Tessy Chocolate bwana, baada ya kuona kwamba mambo yamekuwa ni mengi sana mitandaoni, ikabidi aandike caption moja kubwa ambayo anasema kwamba jamani, Wacha niweke hiki kitu sawa mara moja. Anasema kwamba sijapewa jina na mtu yoyote ambaye nimekutana naye tu mjini. Tena mnikome.
Okay.
Anasema sijapewa jina na mtu yoyote ambaye nimekutana naye tu mjini, tena mnikome. Namshukuru Mungu wangu kwa hapa nilipofikia. Na shout out to my baby daddy au baby daddy wangu ndo kafanya leo mnijue. Manake hapo anamaanisha Aslay.
Aslay.
Baby daddy wake.
Yeah.
Anasema ndo aliyefanya mnijue. Nyinyi wapumbavu, tumekutana tu mjini. Sitaki mazoea ya kijinga. Sitaki.
Hataki. Wale wengine wote.
Ni wapumbavu.
Wale si ni Wale wengine wote ni wapumbavu.
Anasema kwamba mtu akikaa kimya mnamuona mpumbavu. Sitaki tena mnikome. Kafyonza.
Fyonza vya hatari. Kwa maana yake kuna watu ambao labda wanakuwa wanasema huenda ndo wale yale maneno ambayo tunaweza tuka connect dot tukasema kwamba kuna watu ambao wana labda ile beef ambayo ilikuwa inaongelewa la Irene Uwoya kwa sababu ndio limeenda kuisha, tumeona jana wamepostiana. Labda alikuwa anaongea kwa sivyo namchukia mtu ambaye amekuweka mjini, amekutambulisha mjini, si unajua vile vitu kama maneno kama yale.
Sawa kabisa, sawa kabisa.
Umeona kwamba unaona mchukia mtu ambaye amekuweka mjini, si nini nini, unafikiri bila yeye tungekufahamu wewe.
Okay.
Umeona vitu kama vile, lakini sasa inabidi afunguke ukweli kwamba mimi yule mimi si hajanitambulisha mjini. Hajanitambulisha mjini mpaka mkanifahamu. Ni baby dad, nani?
Baby daddy.
Baby daddy wa mwanangu yule, na ambaye ni Aslay mwenyewe sasa, yani ndio amemtambulisha mjini, tukamfahamu Tessy ni nani.
Kweli.
Of course ni point.
So baada ya kuandika hivyo, naona bwana Juma Lokole akapita nayo na kusema kwamba kumekucha, Tessy amechafukwa huku, ameamua kututetemesha sasa. Wambea wenzangu, mnahisi hilo chambo la Mama Moza linamlenga nani haswa? Kwamba mnahisi hilo chambo la Mama Moza linamlenga nani haswa? Kunaweza kwamba tunafokewa jamani bila kosa, hizo ni comment. Kunaweza kwamba kaedit hadi kitambi kimepotea, dongo la Irene hilo. Kunaweza kwamba mlengwa ni Irene Uwoya. Kunaweza kwamba halo kaona madanga hakuna atarudi, kwamba anataka kurudi kwa mzazi mwenzie kisirisiri huyu. Kunaweza kwamba mbona jana hakuwa kwenye party na shoga yake. Kunaweza kwamba chambo la dada, kwamba chambo la dada aliyefanya shughuli jana ambaye ni Irene Uwoya. Kunaweza kwamba ana hasira zake asituchoshe bure na lijimwili lake la hovyo hilo. Kunaweza kwamba apunguze mwili kwanza ndio aje kutuchamba wajumbe, na kitambi kile anamlingia nani sasa? Kunaweza kwamba kichambo cha kuchanganya Kinge na Kiswe kimenoga kweli kweli.
Kiingereza na Kiswahili.
Kwamba Kiingereza na Kiswe au Kiswahili. Kunaweza kwamba hovyo, kunaweza kwamba basi rudi kwa baby daddy wako. Kunaweza kwamba sisi wapumbavu wa Insta tumkome jamani, du naogopa ila anajitahidi kuandika. Kunaweza kwamba kumekucha, kumekucha.
Kumekucha.
Hayo ni baadhi ya maoni ya watu bwana. Hivi Tessy Chocolate, mbona Tessy Chocolate wanasema eti ana mwili mbaya? Mbona mimi namuonaga na mwili tu mzuri?
Unamwona mrembo nini?
Namuona mrembo nini?
Unajua mapicha, mimi sija kumuona live, unajua. Wasika kwenda live ambao sio kubahatisha wakamuona live.
Tessy Chocolate ana mwili mzuri sana. Mimi namjua Tessy Chocolate ana mwili fulani hivi ambao ni mzuri kinoma. Sasa watu mbona au watu hawapendi ubonge bonge eti?
Kwambia ana kitambi.
Ana kitambi. Kwa watu bwana, hicho kitambi hicho watu design kama
kwamba amedit mpaka kitambi hakionekani.
Amedit mpaka kitambi hakionekani, lakini dada fulani tu hivi ambaye yuko fresh nini poa.
wala Haonekani na kitambi nini.
So na mwili wake nini mzuri, Mahips kama yote.
Mahips nini kama yote.
Huu ndo mwili ambao kwa sasa hivi bwana unatakiwa mjini bwana.
Sio modo.
Yes, ami,
Kwa wewe Wema hapo unamweka pembeni.
Ya hapa mimi kwa Wema hapa mimi naona Wema ingii kwa hili dada hili. Hili dada ni mwanzo mwisho.
Okay.
Lakini ni mwili fulani hivi ambao kwa kweli umetulia, na kwa wale ambao wanapenda bonge bonge, lakini kwa wale ambao wanapenda tumisi basi ni mwili ambao haujatulia. Weka comment yako hapo chini, sitopita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.